Fanya wewe ukawa hivyo jinsi ulivyo, lakini msaada wa Mungu umekusaidia kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaona ni kawaida wewe kuwa hai na ukaona ni lazima wewe kuwa hai, lakini yupo Mungu ambaye anakusaidia ili wewe kuwa hai na mzima. Maana kuna vitu vingine vinakuja katika maisha kutoka Monday mpaka leo, kuna vitu ambavyo umepita, kuna njia ambayo umepita, lakini Yesu amekusaidia kuwa hai. Sema tena amen. Sema amen. Nataka tu nikufundishe leo neno la Mungu kwa dakika chache. Kama unaweza kuandika utakuwa unaandika, na kama Mungu amekusaidia kwenye kuandika, kama utanakili, wewe nakili vile Roho wa Bwana atakusaidia. Nataka nizungumze kuhusu kusikia sauti ya Mungu na kuifata na faida zake. Kusikia sauti ya Mungu na kuifata na faida zake. Yaani unasikia sauti ya Mungu, alafu baada ya kusikia unaifata, alafu baada ya kuifata inakuja inaleta faida zake. Nitakuonyesha faida za kuisikia sauti ya Mungu. Kama jinsi ambavyo tunaelewa ya kwamba sisi ni wanadamu, na sisi kama wanadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Kristo. Kama wanadamu tukawekewa viungo tofauti katika mwili wetu, na kila kiungo kinafanya kazi sawasawa na vile ambavyo kimeagizwa kufanya. Katika mwili wako una macho. Macho yamepewa kazi yake kutazama ama kuona, na yanafanya direction ya wewe mwanadamu kugundua hapa panapitika na hapa hapapitiki. Yanakusaidia wewe kama mwanadamu kwenye ufahamu wako kugundua hii ni simu na hii ni Biblia. Hivyo hivyo tukapewa masikio ya kusikiliza ama kusikiza. Lakini leo nataka nikuonyeshe kusikiliza sauti ya Mungu na kuifata. Alafu baada ya kuifata kunakuwa na faida zake. Kwa sababu tuko na watu wengi leo wanasikiza sauti ya Mungu but they don't follow, hawafati. Sasa kuna tofauti ya mtu anayesikiliza na kuna tofauti ya mtu ambaye anafata. Yaani anasikiliza alafu anafata. Na sauti ya Mungu inazungumza, na sauti ya Mungu inaelekeza, na sauti ya Mungu inasema katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu leo tuko nao, wakati wanataka kumsikiliza Mungu anaongea ni wakati wana shida. Wakati ameingia kwenye problem, hapa ndiye anataka amsikize Mungu. Mungu sema, Mungu sema, Mungu sema sasa, Mungu sema sasa. Lakini akiwa kwenye hali ya raha na furaha anasahau kabisa hata kumsikiliza Mungu. Kumbe Mungu anazungumza hata wakati wa furaha, anazungumza hata wakati wa matatizo, anazungumza kila wakati. Mungu anazungumza. Sasa Wakristo wengi tuko nao leo wanataka wamsikie Mungu akisema wakati wameingia kwenye shimo, wakati wameingia kwenye ile shida imewashika, yale matatizo yamewakamata, hapo ndipo anataka kumsikiliza Mungu anasema nini. Na ninapenda Mungu sana, hapo ndipo Mungu kwanza anatulia, anakula vako.
Hapo ndipo Mungu anatulia kwanza, alafu anakaa kama aongei hivi, kama asemi. Mungu anafika mahali anatulia, kwa sababu umekuwa kwenye kipindi cha furaha, hautaki kumsikiliza Mungu, hautaki kusikia Mungu anasema nini, hautaki kusikia Mungu anakuonya nini, hautaki kusikia Mungu anakueleza nini. Na ndiyo maana kwenye raha sana watu wanamwacha Mungu. Angalia wanadamu kwenye raha sana, hapo ndipo watu wanamwacha Mungu, wanamsahau. Unasikia mtu anakula raha mpaka anasahau kama ni Mkristo. Anakula raha mpaka anasahau. Lakini nataka nikuonyeshe hizi faida za kusikiza sauti ya Mungu. Tunamsikiza Mungu kupitia neno lake. Wakati neno la Mungu linazungumzwa, hapo ndipo Mungu anaongea. Haijalishi ni nani anazungumza neno la Mungu. Yaweza kuwa ni mtoto anaongea, anazungumza maneno ya Mungu kupitia Biblia, lakini huyu mtoto kuna kitu amepewa cha kukusaidia wewe, ila unafika mahali unampuuza, unaona ni mtoto tu, unaona hakuna kitu ako nacho. Kumbe kuna neno Mungu amemtuma ili wewe upone. Kumbe kuna neno Mungu amempatia ili wewe upate kwenda kwenye hatua nyingine. Unajua, why are you staying there? Ni kwa nini unabaki hapo hapo mahali ulipo? Mwaka nenda rudi, uko tu hapo ulipo because of hutaki kusikiza Mungu kwa namna tofauti, kwa sababu Mungu anazungumza kwa namna tofauti. Mungu anaweza akazungumza kupitia mtoto. Mungu anaweza akazungumza kupitia mtu tu unayemwangalia tu wa kawaida. Mungu anaweza kuzungumza kupitia hata shuhuda. Unajua tuko makanisani watu wanatakaga tu walisikie neno la Mungu. Mungu anasikia, yani kuhubiriwa tu, watu wanataka wasikie kuhubiriwa tu. Lakini kumbe Mungu anataka azungumze na wewe kupitia ushuhuda. Kumbe Mungu anataka kusema na wewe kupitia kuabudu. Wakati tunaabudu hapa, wakati tunasifu hapa, Mungu anasema na maisha yako. Sio kuabudu tu, tunaabudu kama kawaida, hatu praise kama kawaida, hatutoi shuhuda kama kawaida, lakini Mungu anasema kupitia hivyo vitu. Mungu anaweza kaa anazungumza kupitia yule rafiki uliye naye. Why leo unavunja urafiki na watu ambao Mungu amekupatia, alafu unabaki una struggle. Kumbe Mungu kupitia yule mtu angekuinua. Kumbe Mungu kupitia yule ndugu ambaye umekuwa na yeye angekupeleka viwango vingine. Leo tuna watu wameenda ng'ambo, sio kwa sababu waliombewa, ni kwa sababu walikonektiwa through that man kutoka kwa Mungu, huyo mtu akapata nafasi ya kwenda nje. Bwana asifiwe. Tunamsikiza Mungu kupitia neno lake, the word of God. Uwe makini sana wakati wowote neno la Mungu linazungumzwa. Uwe makini, let me tell you, uwe makini sana wakati neno la Mungu linazungumzwa, unaangalia ni nini Mungu anasema na mimi. Ndiyo maana neno la Mungu linaweza likawa linakuja kwako kama kukuonya. Kubali hiyo kuonywa ili upate kujua ni wapi umekosea, utokepo uende mbele. Hauwezi kwenda mbele ama Mungu kukupeleka hatua nyingine kama una madhaifu. Hapana. The Bible says, Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu. Sasa wewe kama Mungu akikuinua akupeleke pale afu uanze kuchukua utukufu wa Mungu wote, na kama kuna sehemu Mungu anasema ako na wivu ni kwenye utukufu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamsikiza Mungu kupitia maombi. Mungu anazungumza kupitia prayer. Unapoomba, Mungu anazungumza ndani ya maombi. Unajua tunahangaika leo kama Wakristo Tunakuwa na changamoto leo kama Wakristo because hatufuatilii hivi vitu. Kwa sababu Mungu anapozungumza anazungumza ndani ya prayer. Wakati unamuomba Mungu hapo anazungumza, anakuambia kwenye maombi ya kwamba mwanangu, sasa amka na anza kutembea. Sasa amka, songa kwenye hatua nyingine. Sasa amka, anza kujipa nguvu, jitie nguvu, simama, tembea na usonge mbele. Ukiwa kwenye maombi Mungu anazungumza hapo. Wewe wakati tunaomba hapa unaona kama mzaa fulani. Wakati watu wanabubujika, wanabubujika na machozi, unashangaa. Wakati watu wanafunikwa na wingu la Mungu la maombi, wewe unabaki unashangaa, alafu unaanza kusema hawa si wale wanaliangalianga tu. Wanalianga. Kumbe wenzako wanaendelea kupona, wanaendelea kupona. Ndani ya kwenye hayo maombi mtu anapona. Mungu anamjibu, anamponya ule ugonjwa. Ndani ya yale maombi Mungu anamjibu. Kama kuna mgonjwa nyumbani anapokea uponyaji. Ndani ya hayo maombi Mungu anamjibu. Kama kuna kitu alikuwa amekiomba, Bwana anamjibu. Ndani ya hiyo maombi Mungu anazungumza. Bwana asifiwe. Tunamsikiza Mungu kupitia mtumishi wake. Tunamsikia Mungu anazungumza pia kupitia mtumishi wake. Mtumishi wa Mungu anapozungumza kitu, amesimama hapa kwa madhabahu, anaposema kitu, anakisema ni Mungu anazungumza, ili wewe leo upone. So kupitia mtumishi wa Mungu, Mungu anazungumza. Tunaweza tukawa na mgeni hapa siku moja amekuja kutumika hapa, anapozungumza kama mtumishi wa Mungu, Mungu anazungumza. Sema amen. Tunapokuwa sisi wenyewe hapa, for example, saa hii mimi ninazungumza neno la Mungu, it is God, ni Mungu anasema kupitia mimi, sio mimi nasema. Mungu ndiye anazungumza na anataka kusaidie leo, na leo lazima ujue kuzisikiliza sauti za Mungu. Sema amen. Tasoma neno la Mungu hapo nikupe faida. Hebu unaweza ukaandika kwanza faida za kusikiza sauti ya Mungu. Kama unaandika hii itakusaidia sana. Faida za kusikiza sauti ya Mungu. Ya kwanza, unaposikia sauti ya Mungu, faida yake ni baraka. Unapata baraka. Yaani ukimsikiza Mungu lazima tu utabarikiwa, kwa sababu Mungu anasema katika neno lake, wewe umebarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Sasa unapoisikia sauti ya Mungu, faida ya kwanza ni baraka. Tunaweza tukasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nikupee maandiko kidogo, alafu ninajua utabarikiwa katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati, haleluya. Kumbukumbu la Torati 28 verse 7. 28 verse 7. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 28 verse 1 to 6. Tuanze na hiyo. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 28 verse 1 inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. 2, na baraka hizo zote zitakujilia na kukupa usikivu sauti ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizo zote zitakujilia. Yaani unaposikiza sauti ya Mungu, lazima baraka zote zinakujilia wewe. Anasema na baraka Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kwa kusikia tu, kwa bidii, kwa umakini, ya kwamba Mungu anasema nini. Mungu anakuambia wewe una haki gani katika Ukristo. Mungu anakuambia wewe una nafasi gani katika Ukristo. Leo tuko na watu wanadai haki zao katika Ukristo, hawajui ni haki gani wanadai. Mtu anasimama anasema mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa. Lakini unajua hizo baraka zinatokana na nini? Baraka za kubarikiwa kutoka kwa Mungu zinatokana na kulisikiza neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Ndiyo baraka zinakujilia. Baraka za Mungu haziji tu hivi. Sio kwamba mimi ni mbarikiwa tu. Je, ni mbarikiwa kwa namna gani? Unasikiliza sauti ya Mungu? Unasikia Mungu anakuambia nini? Unasikiza Mungu amekwambia haki zako ni zipi? Hata leo wewe ni mtoto umetoka kwenye familia fulani, ushago kwenu, unajua wewe ni mtoto wa ngapi? Unajua haki za mtoto wa kwanza, haki za mtoto wa pili, haki za mtoto wa tatu, haki za mtoto wa mwisho. Kwenye makabila mengine mtoto wa mwisho, sijui kama ni kwenu ama whatever, kama ni kwenu sawa tu, utasema okay kwa moyo yako. Lakini kwenye makabila mengine mtoto wa mwisho ambaye ni kijana, kama wamezaliwa vijana watatu ama wanne ama wawili ama watano, kijana wa mwisho yule last born amezaliwa, hata kama kuna last born wa kike, sasa yeye ni second last, si ndio hivyo mnasema Waingereza second last? Yaani yule last ni wa kike, alafu kuna huyo second last ambaye ni kijana, huyo ndio anabaki kwa boma. Nyinyi wengine mwendeni mtafute. Hivyo ndio iko kwenye hizo koo zingine. Na kwenye wengine ya kwamba mtoto wa kiume huyo anapewa madaraka ya kwamba ya kuiongoza familia, anakuwa na usemi kuliko wengine. So hata mkienda meeting, yeye ndio hupewa nafasi ya kusema sana. Unasikiaje hapa, tunaamua aje hapa? Eh? Lakini sasa katika ulimwengu wa kiroho, katika maisha ya Ukristo, wewe unajua uko kwenye haki gani? Utakimbia unasema mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Neno linasema, unasikiza hii sauti ya Mungu inakuambia namna hiyo. Mstari wa 3 unasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo na ngome wote na wadogo wa kondoo zako. Mstari wa 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Sema amen. Wakati unaisikia sauti ya Mungu, wakati Mungu anazungumza na wewe, wakati Mungu anasema na maisha yako, wakati Mungu anazungumza atakwambia this is the place ambayo wewe ni right kukaa hapo. Yani atakwambia mahali huko it is the right place wewe kukua hapo. Akikwambia it is the right place wewe kukaa hapo, which means unaanza kubarikiwa hapo, unaanza kuinuliwa hapo, unaanza kuinuka hapo, unaanza kwenda hatua nyingine kutokea hapo. Adui zako wanaanza kuaibika ukiwa hapo. Unapomsikiza Mungu atakwambia hii njia sio sehemu pa kupita. Wakati unamsikiza Mungu, unaweza ukawa unatembea, Mungu anazungumza. Hata kwenye kutembea tu, unapotafakari neno la Mungu, Ya kwamba Bwana unasema neno lako namna hii, Bwana unasema hiki, Bwana unasema, unasikia tu Mungu anakuzungumzia, anakwambia no, usipite huko, hiyo njia usipite. Roho Mungu anakwambia, hujawahi kusikia kitu kama hiyo? So Mungu huzungumza kwa namna tofauti. Anaweza akakwambia usipite hapa. Anaweza akakwambia leo ni siku ya kuomba, hebu ingia kwenye maombi. Wewe unafikiri unaingiaga tu kwenye maombi, bora unaingia ati juu watu wanafunga. Jaribu tu siku moja ati juu watu wanafunga na ufunge, utajikuta pabaya. Ati sasa tunafunga, sasa na sisi tufunge, tunafunga, kanisa wamesema tufunge, unafunga. Ndio maana utawakuta watu wengi wanakula maembe huko, akiona pastor anajificha, ama anakula maembe, anajua hapa niko Kayole hapa, washirika wa Jesus Redeemer wanapita pita, wacha nijibanze mahali niume embe, anauma embe. Lakini wakati Mungu anakuagiza, anakuambia, unasikia sauti ya Mungu kabisa inakuambia ingia kwenye maombi, which means ya kwamba kuna kitu mbele ambacho Bwana anataka akusaidie wewe kukipiga kupitia maombi. Sasa kusikiza sauti ya Mungu ni vizuri, tujifunze namna ya kusikia sauti ya Mungu. Ndiyo faida zake. Faida ya kusikia neno la Mungu ama sauti ya Mungu inakusaidia kukuepusha na mabaya, inakusaidia kukuepusha na maovu, inakusaidia wewe kukua kiroho na kusonga. Siku nyingine nikasema hapa ya kwamba kuna watu ni wadogo kiumri lakini wanazeeka kiroho. Yaani kiroho wamezeeka kabisa. Ni wazee wa miaka 200 kiroho. Hivyo ndio wanaonekana. Huyo mtu utamkuta na shida nyingi sana. Ndio utasema tunafanya hii, afanye. Utasikia imetolewa maagizo ya kwamba tunaenda hivi, hayuko. Yaani yeye kiroho ashazeeka. Unajua mtu mwenye kuzeeka, mzee akizeeka huwa anafananaga na mtoto. So unaweza ukamwambia kuna jambo fulani unatakiwa ulifanyie kazi, akasahau. Ukija jioni kweli amesahau. Sasa hivyo hivyo pia kuna watu leo hawakui kiroho, hawagrow kiroho, lakini mwili wana grow. Unaona mtu mwili ana grow kabisa, lakini kiroho huyu mtu amekonda. Kwa nini? Huyu mtu si mtu wa kula chakula cha kiroho. Sasa hamsikizi Mungu, yupo tu, unamuona yupo tu. Na kuna watu leo utawaona ni wembamba 1GB, lakini hapa kiroho wamejaa. Hao ndio watu Yesu anapenda, hao ndio watu Mungu anapenda. Maana usipomsikiza Mungu utaumia sana. Wakati Yona anatumwa, Yona akagoma, akakataa kuisikia ile sauti na kuifuata. Mwisho wa siku Yona alimezwa na samaki, siku 3 akiwa ndani ya tumbo la samaki. Tena yawezekana Yona tu kwa sababu tu ya huruma ya Mungu ikabidi atokelezee baada ya siku 3. Yaani usipokuwa makini na kumsikiza Mungu utajikuta unaenda the wrong decision, unafanya decision ambazo sio sahihi. Yaani mpaka unafanya maamuzi ambayo yanaenda yanaumiza mpaka watoto wako, yanaumiza jamii yako, yanaumiza maisha yako. Unajikuta umeumia kwa sababu haukumsikiza Mungu wakati anakuambia fanya hivi. Unakataa kumsikiza Mungu, unaumia. Unakataa kumsikiza Mungu mpaka watoto wako wanaumia. Unakataa kumsikiza Mungu mpaka biashara zinavunjika. Hata kwenye hizi biashara tunazofanya unatakiwa kumsikiliza Mungu. Mungu anasema nini? Kuna watu leo wanafanya business ambazo si zao. Ndio ukimuuliza kuna faida yoyote? Hakuna, kwa sababu anafanya the business ambayo si hii. Kumbe Mungu ashawahi muonya, lakini hajataka kuisikiza ile sauti na hajataka kuifuata, na anakaa tu yeye anapambana. Sasa anapambana peke yake. Sometimes tunamuita Mungu kwenye maeneo ambayo Mungu Alishakuonya hapo, alishakuonya akakwambia hii sio kitu ya kufanya. Leo hata tuna watu kwenye ndoa, Mungu aliwaonya akawaambia this is not the right man ambaye utaishi na yeye, lakini kwa sababu hakusikia, leo hii anang'ang'ana kwenye ile ndoa, ana struggle. Mimi nawaambia watu, rudi kule kwenye shina, kwenye mizizi kule. Unakuta mtu ni Mkristo kabisa, amelelewa kwenye Ukristo, amekuwa kwenye Ukristo ujana wake wote, lakini amefika mahali anampata mtu ambaye hamjui Mungu, alafu anasema Mungu atafanya mbele kwa mbele. Anaolewa na mtu ambaye hamjui Mungu, anaoa mtu ambaye hamjui Mungu. Mungu anamuonya lakini anakataa kusikiza. The end of the day, huyu mtu anabaki aking'ang'ana kwenye ile ndoa, ana struggle kabisa. Hiyo inauma na ni ukweli. Wako wengi. Hii ndoa unaombea, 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 kumbe kuna mahali uli mistake, Mungu alikuonya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Faida ya pili, Bwana atapigana na adui zako. Bwana atapigana na adui zako wakati unamsikiza Mungu. Unapomsikiza Mungu, unajua Mungu anafika kwenye sauti yake, anakuambia hii ni yangu, niachie mimi nitapigana. Alafu wewe kama umsikizi Mungu, basi unakuta ya kwamba Mungu badala ya kupigana anakuachia. Sasa akikuachia unapigwa sawa sawa. Unajua kuna vita vya kiroho, wacha tuachane na vita vya kimwili. Kuna vita vya kiroho kama vile magonjwa, umaskini, ufukara. Hawa ni maadui. Magonjwa hautaenda kuyapiga na ngumi, na kupiga wewe mgonjwa, na kupiga teke, na kupiga bute, na kupiga na kupiga. Hapana, hawa ni adui ambao Mungu anahitaji upate ufahamu wa kupigana kiroho. Sometimes Mungu anakuambia niachie hii, mimi nitapigana nayo, lakini kwa sababu hausikii ile sauti ya Mungu unang'ang'ana kufight. The end of the day inakuweka chini. Mungu anakuambia hii ni kitu kidogo, peleka kwa madhabahu, niachie nipigane nayo, lakini wewe unakataa. Mwisho wa siku unaanza kukimbia, unakimbia kwa pasta huyu, unakimbia kwa huyu, unakimbia kwa huyu, kwa sababu siku hizi wachungaji wamekuwa mikora, na wengine walitoka huko waliacha kuvaa zile shuka za red, wakaacha kuvaa yale mavitu yanakuanga nafanya chiki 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 chiki, wakaanza kuvaa suti kama hizi, wakakuja wakasema sisi ni wachungaji, kumbe ni mikora fulani. Unaenda huko unajikuta huko unaanza kuambiwa sasa, nenda unyoe pande hii yote, hii nywele yako pande hii yote, uniletee hiyo nywele, alafu uone hii gonjwa inaenda. Na wewe unaenda kufanya hivyo. Sema shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Unapomsikiliza Mungu, yani Mungu anaanza kukuagiza, hata anakupa namna ya kupigana. Anakupa namna ya kupigana na ugonjwa. Magonjwa yanapokuja, anakupa mbinu za kupigana. Matatizo yanapokuja, anakupa mbinu za kupigana. Umaskini unapokuja, anakupa mbinu za kupigana. Because kazi yako unafanya nini? Unamsikiza Mungu. Hebu jiulize, wewe unamsikia Mungu kweli? Jiulize tu moyoni, unamsikia Mungu? Wakati Mungu anaongea unamsikia? Na kama ndio unamsikia, unafata maagizo yake, unafata hizo instruction. Ndio unasikiza, lakini haufati maagizo, so una mistake. Bwana asifiwe. Hebu tusome Ufunuo, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa 7. Inasema Bwana atawafanya adui zako Bwana atawafanya Zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hey, napenda sana ili andiko. Ati Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Hey. Yaani wakati unamsikia Mungu, hapo ndipo Mungu anafanya vitu. Yaani anawafanya adui zako wainukao mbele yako wapigwe mbele yako. Ushaona adui anapigwa mbele? Ushawahi kuona mmepeleka mtu kwa chifu? Wale chifu wa zamani, wacha chifu wa sasa hivi. Chifu wa sasa hivi ni Gen Z. Unampelekea malalamishi, anakuambia no problem, I will sort it. Alafu hiyo story inaisha. Lakini chifu wa zamani, chifu wa miaka zetu, wale wa miaka wa zamani, Bwana asifiwe. Wale miaka yetu imesonga kidogo, Bwana asifiwe. Wengine wamekataa, wanasema sisi ni majenzi. Hata shoshi namsikia anasema, mimi ni Gen Z. Hapana, zeeka. Wale machifu wa zamani ulikuwa ukipeleka mtu pale, unasikia amekuharibikia ama amefanya vitu, unampeleka pale. Saa hiyo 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 chifu haachi. Saa hiyo hiyo anaita askari. Zamani chifu alikuwa na wale askari wale sijui tulikuwa wanaitwaje wale, si tulikuwa tunaita wengine sungusungu, sijui wanaitwaje hao. Anawaita mara hiyo hiyo, huyo mtu anafuatwa mara hiyo hiyo na analetwa hapo hapo, hakuna cha kesho, na anaadhibiwa hapo hapo ukiwepo. Sasa wengine walikuwa wanachapwa viboko. Can you imagine, ni mbaba na mbaba mwenzake amekuja kumshtaki, alafu anachapa, anaadhibiwa mbele ya huyo mshtaki. Sasa hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, wale adui zako Bwana atawafanya waadhibiwe mbele yako. Wanaadhibiwa mbele yako, alafu watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Sema amen. Wakati unamsikiliza Mungu, yale magonjwa yanakuja kwa njia moja, Bwana anayaondoa kwa njia saba. Yale matatizo yanakujia kwa njia moja, anayaondoa kwa njia saba. Ule ufukara unakuja kwako kwa njia moja, unaondoka kwa njia saba. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Unajua, ukichukua ile chupa ya maji hii ya 20 bob ikiwa na maji, alafu itoboe tundu moja, alafu mwingine aje na chupa hiyo hiyo ina maji, alafu itobolewe matundu saba ama matano ama manne, hebu niambie kopo gani litaisha maji kwa haraka? Si ile lenye matundu mengi, si ndio? Ile lenye tundu moja haliwezi kuisha kwa haraka, lakini ile lenye matundu mengi linaisha kwa haraka. Yaani hivyo ndivyo Mungu anavyosema ya kwamba ule ugonjwa umeingia polepole ndani ya watoto wako, umeingia polepole, ukaingia siku ya kwanza mtoto akaanza kujisikia kama hajisikii, siku ya pili, siku ya tatu unakuja kugundua huyu mtoto ukweli ni mgonjwa kwenye siku ya nne. Mungu hangoji hizo siku nne, anachokifanya ni siku moja, lisali moja, anatoboa njia ya kuondoka huo ugonjwa. Huo ugonjwa unaondoka kiurahisi. Sio zile dawa za madaktari mnapewa, unaambiwa hii nenda umeze siku 5, hii mnyweshe siku 3, na hiyo dawa iweke pembeni. Hivyo ndo tunaambiwanga ameze, alafu iki siku 3 iweke tena, itatumikanga baadaye. Hapana, Mungu afanye hivyo. Yaani Mungu anaanza kutoboa njia za kuondoka huo umasikini, anatoboa, unaanza kuondoka, unaanza kuona ninaanza kupata hiki, ninaanza kufanikiwa hiki, ninaanza kubarikiwa hiki, ninaanza kubarikiwa. Umasikini unaondoka bila wewe kujua. Watu wakikuuliza maisha yako yanakaa aje, hata wewe huwezi elezea. Kuna watu kama sisi hatuwezi elezea, tuulize leo. Mimi hata ukiniuliza hii gari inawekwaje mafuta siwezi kuelezea ukweli.
Lakini hii gari haijawahi kukosa mafuta. Kila pahali ninataka kwenda mafuta inapatikana. Yaani kila siku hii gari haikosi mafuta. Hata kama ni mafuta ya 500 iko ndani, inawekwa ndani. Juzi nilikuwa na interview KBC, nikawa nimeitwa pale KBC, lakini kwa sababu ya ile sherehe ilikuwa sijui ya Mashujaa Day, kwa sababu ile redio unajua ndio redio ya taifa, ndio redio ya serikali. So nikaambiwa kwamba sasa kwa sababu ya hii sherehe hatutafanya show, usikuje. Na mimi ndio nilikuwa nimejiandaa mpaka nimejipanga, nimeandaa mpaka unajua sasa Mungu akikubariki pia usafiri hufai kung'ang'ana na hizi matatu. Sema amen. Sema amen. Hata wewe Mungu akikutoa sehemu fulani, amua tu kutoka hapo, amua kutoka hapo. Hata kwenye matoleo yako amua kutoka tu hapo. Amua tu siku moja, pandisha gauge. Pandisha hiyo gauge alafu uone Mungu kama atakuacha. Hautawahi achwa. Unajua leo hata wewe ukipata hii gari, ukipata gari leo, unajua gari yako utaweka mafuta hata hutawahi jua. Gari tu ikuje sahi, hautawahi shindwa. Wacha kuna mtu anasema nitapaki wapi? Utaona hiyo parking. Wakati nilikuwa na pikipiki nilikuwa naweka mafuta ya 50 bob, yananikatia njiani na sukuma. Lakini siku nilipata gari, sikutaka kujua. Na ile ile kazi nilikuwa nafanya uproducer ndio hiyo tu. Hakuna kazi nyingine, ndio hiyo tu. Sasa leo wakaniambia kwamba nitaenda leo KBC. Lakini Mungu akafungua tu milango. Nikasema siwezi kwenda na matatu, nitaenda na gari. Mafuta ilipatikana. Sema amen. So hakuna kitu Mungu asichoweza. Wewe unachohitaji ni kumsikia tu Mungu ya kwamba Mungu anasema nini katika maisha yako. Sema amen. Bwana asifiwe. Mwamshe aliyelala, mwambie isikie sauti ya Mungu anasema saa hii. Hayuko aliyelala. Mpe Yesu makofi mazuri. Nataka kumalizia point number 3. Tunaposikia sauti ya Mungu tunakuwa kiroho. We grow, tunakuwa kiroho wakati tunaisikia sauti ya Mungu. Kama vile anakutofautisha, Mungu anakutofautisha na mtu tofauti wa kusikia tu na kutokutenda. Lakini wewe ukiwa unasikia na kutenda, unakuwa kiroho, una grow, kwa sababu Mungu, maneno ya Mungu ni neno lake, na neno la Mungu ni chakula cha kiroho. So una grow kiroho, unakuwa, unajua jinsi ya kupambana, unajua jinsi ya kufight kiroho, unajua mtu ambaye amekuwa, mtoto akigrow, kuna mahali alikuwa anatembea labda hatua 10, anaongeza hatua 15. Kama alikuwa anakunywa uji kombe moja, anaanza kunywa kombe 2. Kama alikuwa anakula tu kamchele peke yake, hawezi kula ugali, akigrow anaanza kula mpaka ugali. Hivyo ndivyo pia kiroho. Ukikua kiroho, hakuna chochote kinaweza kikakusumbua katika ulimwengu wa kiroho. Kile unaweza kukutana nacho, chochote utakachokutana nacho, lazima tu unapambana nacho na unakishinda. Sema amina. Kwa sababu umekuwa kiroho, umegrow, umekuwa jitu kiroho. Ukionekana hivi na mapepo, mapepo yanaona jitu, hayaoni kakitu, yanaona jitu la Jehova. Ukionekana namna hii, wanaona mtu ambaye amejaa kiroho, amekuwa. Unajua kwa nini Mungu alijiaminia Ayubu? Unajua kwa nini Mungu alijiaminia Ayubu? Alijiaminia Ayubu because Ayubu alikuwa ni jitu. Ndio maana Mungu alikuwa na ujasiri wa kumuuliza shetani. Akamuuliza shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema ndio, nimemuona. Nilikuwa napita huku na kule nikamuona. Yule ni kwa sababu umembariki tu, ndio maana anakuabudu, ndio maana ako kwako. Akasema oh, kumbe kuna kitu shetani alikuwa ajui. Yaani alikuwa ajui nje ya Ayubu, outside Ayubu.
Alikuwa hajui, lakini Mungu alikuwa anajua. Mungu alikuwa anajua huyu ni jitu langu, huyu ni jitu linaweza kupambana hii. Akamruhusu, akamwambia nenda chukua kila kitu, ila usiguze roho yake, lakini nenda chukua choo, kila kitu alicho nacho, nenda uchukue. Shetani akaenda akijua. Shetani unajua alikuwa anajua hapa nikiguza tu watoto wa Ayubu, hamna kitu hapa, huyu Ayubu atasarenda. Akajua tu nikiguza hii mali yake, niguze hizi ng'ombe zake mingi hivi, ng'ombe 400 sijui na ngapi, nikiguza huyu hakuna kitu. Nikimguza mke wake, huyu hakuna kitu, huyu ataachia tu. Kumbe Mungu alikuwa ameona mbali zaidi. Ndivyo Mungu anavyokuona. Unapokuwa kwenye kumsikiza Mungu na kulisikia neno lake zaidi na kulifata, unakuwa jitu. Kwa hiyo Mungu anapokuona haoni kama mtu, anaona jitu. Maana yeye anaona tofauti na wanadamu tunavyoona. Mungu anaona tofauti na vile wanadamu tunakuona. Maana Mungu anakuona wewe ni jitu. Kwa hiyo anajua hata kama ni magonjwa yamekuja utayashinda. Hata kama ni matatizo yamekuja utayashinda. Hata kama ni hiyo changamoto unapitia utashinda, maana anakuaminia wewe ni jitu. Sema amen. Sasa wewe ni jitu mwenye nguvu, wewe ni bouncer mwenye nguvu kwenye imani pale, ya kwamba imani yako imejaa. Tusome katika Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, First Peter 2 verse 2. Biblia inasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuikubali, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, yani maziwa ya akili, yatamanini neno la Mungu. Maziwa ya akili neno la Mungu. Alafu kugoshiwa ni kuto kuchanganywa. Neno la Mungu ambalo halijachanganywa. Ulitamani neno la Mungu lisilochanganywa. Sasa ukilipata neno la Mungu na kulitamani, utayashinda yote. Sema amen. Sauti zote utazishinda. Sauti zile zitakuwa zina, unajua tuna sauti nyingi tu tunazisikianga, tunaambiwa no, sioni kitu. Ati unaenda kutafuta kazi na aka kakaratasi kako hamna kitu. Umeanzisha hii biashara, hii tulianzisha sisi tukafunga. Wao walifunga, wao sio wewe. Sema amen. Wewe ni mwingine, wewe ni jitu la Jehova. Kama wao walifeli, wewe utafanikiwa. Kama wao walifunga hapo, wewe hautafunga, wewe utaendelea. Kama walikataliwa hapo, wewe hautakataliwa, utakubalika tu. Kama wao walipeleka watoto wao hiyo shule wakashindwa kulipa, wewe utawalipia school fees mpaka watamaliza. Sema amen. Kwa sababu umejaa maziwa yasiyogoshewa, maziwa ambayo hayajachanganywa. Niko karibu kumaliza, nipe dakika 5 nafikiri nitakuwa nimemaliza. Point number 4, unaweza kusikia lakini ukakosa kutii, yani kutenda. Unajua unaweza ukasikia sauti ya Mungu alafu ukakosa kutii, yani ukakosa kuitenda, na ina madhara. Unajua kwa nini Adamu na Eve walianguka? Unajua kwa nini Adamu na Eve walipotea? Kwa sababu Mungu aliwaambia huu mti msiule, kuleni matunda yote lakini msiule. Wakasikiza, Lakini wakakataa kufuata instruction, wakakataa kufuata maagizo, wakajikuta wanafeli. Ndio maana nikasema kwamba sometime, wapendwa, ukweli tu tunapitia changamoto, tunapitia many things because of hatutaki kusikiliza, tunasikiliza na hatutaki kufata. Unajua ukisikilizwa hata hautalazimishwa kutoa matoleo hapa. Unajua ukisikiliza hautalazimishwa kusapoti kanisa. Unajua ukisikiliza hautang'ang'ana. Kwanza hata utakuwa na challenge, utataka kufanya zaidi ya mwenzako. Lakini leo tuna watu makanisani, mtu anafanyaga kama mwenzake. Hata kuna wengine nafikiri wanajiulizana, umebeba sadaka ya pesa ngapi? Wewe leo sadaka umebeba pesa ngapi? Na yeye anabeba hii. Hebu mjaribu Mungu leo kwa kumsikiliza, kufanya tofauti na ulivyozoea kufanya. Mjaribu tu Mungu. Kama kuna mtu leo mjaribu Mungu alafu ushuhudie vile vitu Mungu atafanya. Yaani anza kufanya tofauti na vile umekuwa ukifanya. Some Samueli wa kwanza, 1 Samuel 15:22. 1 Samuel 15:22, the Bible says, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Yaani kumbe kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaona hii dhabihu unatoa hapa, haya matoleo unatoa hapa, unatoa kwa sababu umetii. Kwa sababu neno la Mungu limesema tumtoleeni Bwana sadaka zetu, tutolee Bwana fungu la kumi yetu, tutoe malimbuko yetu. Ni neno linazungumza. Kwa sababu ya kusikia umetii ndio maana unatoa. Kumbe unaweza ukatoa na hujatii, ni kazi bure. Ndio maana watu wengi tuko nao leo, kwa sababu tu wanatoa, wakishatoa hapo wanasema tunamsaidiaga huyo pastor anakula. Yaani yeye hajatii ya kwamba ni vizuri kutii, atoe sadaka yake, atoe mavuno yake kwa sababu ya kutii neno la Mungu, lakini yeye anatoa kama kusaidia pastor. Ndio maana leo watu wanatoa hapa, wanakienda huko wanasema yule pastor tunamsaidiaga, si anakula sadaka yetu. Ni sisi tunamsaidia, si ndio tunamlisha. Makanisa mengine hata si pastor tu, hao watumishi wako hapo, au wanaimbaga hapo mbele, ni sadaka yetu, nakula kwanza sadaka yangu. Mimi nikiama kwa hilo kanisa hapo, hakuna kitu kinaweza endelea hapo. Kwanza hao wote unaona wanaimba hapo, plus pastor, hata hiyo gari yake itakosa mafuta. Mimi ndio mwekea mafuta. Kwa sababu hajatoa kwa sababu sauti imemwambia, lakini anatoa kwa sababu anataka aonekane, anatoa kwa sababu anatoa tu. Ndio huyu mtu anakuwa na maneno mengine ya kusema, lakini mwenye kutoa kwa kutii sauti ya Mungu anajua mimi nimetoa ili nibarikiwe, maana ni agizo kutoka kwa Mungu. Anajua hii ni sauti ya Mungu imeniamurisha kutoa. Kama ni sadaka, kama ni fungu la kumi imeniamurisha kutoa, anatoa. Sema amen. Pointi ya mwisho nikupatie nimalize. Pointi ya mwisho ambayo ni ya tano inasema imani yako inajengwa kwenye mwamba. Wakati unasikia sauti ya Mungu, ile imani inajengeka kwenye mwamba ambao ni imara. Tusome katika Mathayo 7:24, Matthew 7:24 27, 24 to 27.
Biblia inasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu, kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kila asikiaye hayo maneno yangu, Mungu mwenyewe anasema kila asikiaye maneno yangu, na si kusikia tu, inasema na kuyafanya. Kila mwanadamu anayesikia na kuyafanya, kila Mkristo anayesikia maneno ya Mungu na kuyafanya, kila mwana Jesus Redeemer anayesikia ya kwamba leo tuna support hiki na anafanya, kila mwana Jesus Redeemer anayesikia leo tuko na mkutano na anatokelezea, leo tuna maombi na anakuwa kwenye maombi, huyo anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Hakuna kitu kizuri kujenga nyumba sehemu ambako pameinuka, ni mwamba. Mwamba ambao ukipigwa hata na radi ya namna gani haupasuki. Ushaona mtu anajenga mahali ambako maji inaendaga inakaa hivi, maji ikinyesha tu inakuja inakaa hivi. Huyo mtu kila siku wakati wa mazingira ya mvua yeye hulia. Kila wakati mvua inapoanza tu kunyesha yeye hulia, anakuwa na moyo wa kusononeka. Lakini yule ambaye amejenga mahali ambako pamekaa vizuri, yeye hata mvua ikinyesha, hata upepo uje, hatishiki. Huyo ndio mtu ama Mkristo aliyejenga kwenye mwamba. Huyo ambaye amejenga kwenye mwamba, hata matatizo yaje hatikisiki, hata magonjwa yaje hatikisiki, hata umasikini uje hatikisiki, hata wafanye nini yeye hatikisiki. Amejenga kwenye mwamba, na mwamba ni Yesu mwenyewe, mwamba ni Kristo mwenyewe. Hakuna faida yoyote kama ukijengeka kwenye mwamba, yani ukijengeka kwa Yesu, ukijengeka kwa Kristo, hakuna chochote kinaweza kikakumaliza, hakuna chochote kinaweza kikakutisha, hakuna chochote kinaweza kikakusumbua, kwa sababu umejengeka kwenye mwamba. Na mwamba ni Yesu, na Yesu ni neno lake. Wewe umejengeka kwenye neno kweli? Hata kuna mstari unajua, hata wengine walishasahau, hata ule mstari ulifundishwa Sunday school washasahau. Tuna Wakristo leo hata neno la Mungu hawalijui kwa sababu hawasomaji. Wanakuja kusoma kanisani, wakisomewa neno la Mungu, tufungue kitabu hiki, hapo ndio anasoma. Lakini akiwa nyumbani hasomi neno, akiwa nyumbani hatafakari neno, akiwa nyumbani hataki kushirikiana na Mungu. Acha nikwambie mpendwa, leo Mungu huzungumza kupitia neno lake, na Mungu anazungumza kupitia andiko, na Mungu anasema heri Mkristo ambaye amejengwa kwenye mwamba, na mwamba ni Yesu, mwamba ni Kristo, mwamba ni Simba wa kabila la Yuda. Kuna faida ukijengeka kwa Yesu, kuna faida ukijenga kwa Kristo, kuna faida ukijengeka kwa Yesu. Hakuna kitu kitakusumbua. Hata ukikosa leo, unajua kesho nitapata. Hata ukikosa kesho, unajua iko siku Bwana ameniandaa. Leo hautavaa vizuri, lakini kesho utavaa. Leo hautakula vizuri, lakini unajua kesho nitakula. Leo unajua nimekosa hii, lakini kesho Bwana atakuja mwenyewe, atakuja na hatatumana. Na mimi ninakuombea leo ujengwe kwenye mwamba, ujengeke kwenye mwamba. Maombi yangu siku ya leo, Bwana kujenge kwenye mwamba. Maombi yangu siku Bwana akujenge kwenye mwamba. Wakisimama wakisema huyu hafai, hautikisiki. Bosi anasema huyu ndio the right person, hakuna huyu anaweza. Wakija wafanyabiashara waseme hapa tunataka kumtoa, Yesu anasema hatoki, maana amejengeka kwenye mwamba. Jengeka kwenye mwamba, jenga kwenye mwamba, na mwamba ni Yesu mwenyewe. Hakuna kitu kizuri kama kujengeka kwenye mwamba. Kwa nini tunafaulu? Kwa nini tunaendelea? Maana tuna mwamba Yesu. Hatuna pesa, hatuna mali, hatuna majina, hatuna wazazi wenye hela, lakini tunaye Bwana, tunaye mwamba, tunaye Simba wa Yuda ambaye ametujenga kwenye mwamba. Mama ujengeke kwenye mwamba, baba ujengeke kwenye mwamba. Hata msimu huu watoto wako wamefunga shule, walindwe na mwamba, walindwe na mwamba. Wakiwa uko nje wakicheza kwenye miezi miwili hizi, walindwe na mwamba ambaye ni Yesu mwenyewe. Usiwahi kutishika, jenga kwenye mwamba, watakuheshimu. Unataka adui kukuheshimu, jengeka kwenye mwamba. Unataka watu waliokusema wayaone mabadiliko ya Mungu, jenga kwenye mwamba. Unataka kuaminiwa huko kazini, jenga kwenye mwamba. Unataka kuheshimika, jenga kwenye mwamba. Unataka kupanua hiyo kazi yako, ipanue kwenye mwamba. Yesu amenituma leo, anasema yeye ndiye mwamba, hakuna mwamba mwingine, yeye ndiye mwamba. Umsikilize yeye, utende kama anavyosema, utajengeka tu. Sema amen. Unajua wanadamu wametuona wa kawaida, wamefika wakatuona Wakristo sisi ni bure, wakatuona sisi Wakristo hatufai chochote, wakatuona sisi ni kama tumepotea. Lakini tunawaambia wachawi wakija kwako, magonjwa yakija kwako, unaiambia nimejengeka kwenye mwamba, na huu mwamba ni Yesu ambaye ndiyo mponyaji, ambaye alisema yote yamekwisha. Mwamba ni Yesu. Yaani leo maliza mwaka huu ujenge kwenye mwamba. Watu wasikuzoee, jenga kwenye mwamba. Hapo chini mstari wa 7 ninamaliza hivyo. Mstari wa 7 unasema ya mstari wa 25 inasema mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikivuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Sema amen. Hiyo nyumba yako misingi ijengwe kwenye mwamba. Biashara yako misingi ijengwe kwenye mwamba. Sema amen. Hiyo ndio maombi yangu, Bwana kusaidie ujenge kwenye mwamba, uwe na misingi mikubwa, uwe na misingi mizito. Hakuna kitu chochote Mungu anaweza akakusaidia. Ukijenga kwenye mwamba, Yesu atasimama na wewe. Ukijenga kwenye mwamba, hata maombi yako yajibiwe, kwa sababu umejenga kwenye mwamba. Hayo ndiyo maombi yangu, na ninakuombea leo, mwaka kesho majira kama haya ujipate mahali watu watakuheshimu. Mwaka kesho majira kama haya, Bwana amenituma ambaye ni mwamba, ukutwe kwenye majira mengine, uende kwenye viwango vingine, uheshimike, na hata huko kazini, hata kama ni kwenye hiyo biashara, mwamba ameniambia hautafeli. Wewe utainuka, wewe utainuka, wewe utainuka. Huko kazini, hata kama wanakupangia kitu, msimu huu wa mwezi wa 12 hautafutwa, kwa sababu umejengwa kwenye mwamba. Hautafutwa, umejenga kwenye mwamba. Simama kwa miguu yako. Yesu anasema ujenge kwenye mwamba. Ujenge kwenye mwamba, mpendwa. Ujenge tu kwenye mwamba. Mwamba ni tosha. Hakuna kitu kingine chochote kama Mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa. Umalize vizuri, umalize kwa neema kubwa, umalize kwa kishindo kikubwa. Na wale watu wamekupangia mabaya mwezi huu wa 11, mwezi wa 12, Bwana akutane nao kabla hawajapanga. Bwana akutane nao kabla hawajajikusanya. Bwana akutane nao waliokupangia mabaya. Bwana ambaye ni mwamba akutane nao, avuruge vikao vyao, avuruge mawazo yao, avuruge maono yao. Mwamba asimame na wewe. Kuna mtu amepangiwa kuachishwa kazi. Kuna watu wamejikusanya mahali, wafanyakazi wenzake wanasema afutwe kazi. Wamekupangia mwaka kesho Januari hautarudi kazi. Mwamba asimame na wewe. Ninatuma roho ya mwamba, ninatuma mwamba, ninamtuma Yesu mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu akupiganie hiyo mipango, wasikupangie mwaka kesho Januari urudi kazini, urudi kazini, wasifaulu kwa jina la Yesu. Ninataka tu watu ambao wanataka niwaombee wajengeke kwenye mwamba waje hapa mbele. Yesu ananiambia kuna watu tu niwaombee. Bwana anawajenga kwenye mwamba, anawaweka kwenye mwanga, kwenye mwamba, maana mwamba huo ni Yesu. Kama uko hapa, kimbia mbele, nitamke neno juu yako, maana Yesu yuko hapa leo. Bwana yuko hapa, anataka kuinue, anataka kusaidie, anataka kuinue. Hivyo vita anataka umwachie. Umepigana vya kutosha, anataka umwachie. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, anataka kupiganie katika jina la Yesu. Kama uko hapa, pita mbele tu. Ninahisi kuombea mtu, ninahisi kuombea mtu. Mimi sio mimi na kuombea, lakini Yesu amenituma kwako. Ninahisi kutamka neno kwa mtu, ninahisi kutamka neno kwa mtu. Kuna mtu anajengwa kwenda kwenye mwamba mwingine. Yesu anakujenga kwenda kwenye mwamba. Ninaona mtu ambaye anajengwa kwenda kwenye mwamba. Bwana, ninakutukuza, ninakuinua. Haya maombi sio maombi ya kulazimisha. Usije because somebody anakuja, usikuje kwa sababu mtu anakuja. Lakini kuna watu Bwana anawajenga kwenye mwamba. Kuna watu wanajengwa kwenye mwamba. Walisema haujui kumlilia huyo Mungu wako, walisema haujui kuyalilia mahitaji yako kwa Mungu wako, lakini leo Bwana anakujenga kwenye mwamba. Hakuna chochote kinaweza kikakuvurugisha, hakuna chochote kinaweza kukuharibikia. Bwana amenituma kwako, amesema nikuombee, na mimi niko hapa kukuombea. Sikuwa nimepanga kuombea mtu, lakini nimehisi tu ya kwamba kuna mtu tu Bwana anataka kumjenga kwenye mwamba. Kuna mtu Bwana anamjenga kwenye mwamba. Fungua moyo wako sasa, fungua moyo wako sasa, anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuomba kwa jina la Yesu. Yes, Jesus. Kuna mtu anajengwa kwenye mwamba. Ninaona nguvu za kujengwa kwenye mwamba, ninaona nguvu za kujengwa kwenye mwamba. Kuna mama anajengwa kwenye mwamba. Bwana, jenga mtu kwenye mwamba, mjenge mtu kwenye mwamba. Ninakuomba Yesu, jenga mtu kwenye mwamba. Yale mapigo amepitia, yale mateso amepitia, yale maombi amekuomba, Bwana mtendee. Tenda miujiza, tenda maisha ya mtu, badilisha maisha ya mtu. Rakapokotele bagando shalabapapapapapapa shekete bazakatalabo yatele bagandalabapapa yeketele baboseketele baga rapokotelema shekepakatalababobo zakatala mamamozakate makantele bababo. Bwana, ninakuinua, jenga watu wako kwenye mwamba. Jenga watu wako kwenye mwamba. Yesu, wajenge watu wako kwenye mwamba, wajenge watu wako kwenye mwamba, wajenge watu hawa kwenye mwamba. Bwana, umesema kuna mtu unamjenga, kuna mtu unajenga maisha yake kwenye mwamba, kuna mtu unajenga maisha yake kwenye mwamba.
Yake kwenye mwamba. Kuna mtu unajenga maisha yake kwenye mwamba. Jenga maisha ya dada huyo sasa, na kuweka kwenye mwamba. Jengeka kwenye mwamba. Mwamba ni Yesu, ndiyo mwamba, ndiyo mwamba, ndiyo mwamba. Na kujenga kwenye mwamba, na kuweka kwenye mwamba, na kuweka kwenye mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Roho ya maombi juu yako, roho ya maombi juu yako, roho ya kupinga vile vitu vibaya, roho ya kupinga vile vitu vibaya, ninaiweka kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea hiyo miujiza, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea upako, nguvu mpya, pokea hiyo nguvu mpya, pokea sasa, receive, pokea, pokea hiyo nguvu mpya, pokea hiyo nguvu mpya, nguvu mpya juu yako, hiyo nguvu ya maono makubwa. Ninaona una maono makubwa, unayo ndoto kubwa, hiyo ndoto itimie, hiyo ndoto itimie, hiyo ndoto itimie. Pokea sasa, pokea muujiza wako, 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 pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Ninaomba juu yako maisha mengine, maisha tofauti, maisha tofauti, maisha tofauti. Bwana akutoe hapo hapo umeng'ang'ana, Bwana akutoe. Ninakuchomoa hapo, ninakuchomoa hapo mahali walikuweka na kuchomoa. Haya, chomoka kwa jina Yesu, na kuchomoa kwa jina Yesu, na kuchomoa kwa jina Yesu, chomoka kwa jina Yesu, na kuchomoka kwa jina Yesu. Roho ya kung'ang'ana, roho ya kung'ang'ana, achia maisha yake, achia maisha yake. Roho ya kung'ang'ana, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka, achia maisha yake, achia maisha yake, ufunguliwe sasa, fungua kwa jina Yesu, funguliwa kwa jina Yesu. Hiyo mikono fungua, hiyo mikono fungua, hiyo mikono fungua, funguliwa kwa jina Yesu, funguliwa kwa jina Yesu, funguliwa kwa jina Yesu, na kufungua mahali walikuweka, mahali walikuweka na kuchomoa hapo, si sehemu yako. Chomolewa kwa jina Yesu, chomolewa kwa jina Yesu, chomolewa kwa jina la Yesu, na kuweka huru katika jina la Yesu. Mikono yako imebarikiwa, chochote unachoshika kimebarikiwa. Mikono hii imebarikiwa, mikono imebarikiwa, afya yako inarudi. Narejesha afya yako, narejesha uzima, narejesha uzima, uzima ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asante, maana unamtetea mtumishi wako. Ninamwombea juu ya maisha yake, ninamwombea neema mpya hapo alipo, ninamwombea neema mpya pale anapofanya kazi. Ninafungua hiyo kazi, ninafungua hilo eneo, ninafungua hilo eneo. Kama kuna kitu kilitendeka, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Roho za uchawi ambazo shetani alitumia, shetani alienda hapo, maneno mabaya, maneno maovu, kwa jina la Yesu ninafungua eneo lako la kazi, ninafungua. Ufunguliwe my sister, ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa maisha yako, maisha yako yafunguliwe, maisha yako yafunguliwe. Ninaomba kufunguliwa. Bwana, fungua mtumishi wako huyo, amekutumikia mahali hapa, amekuwa mwaminifu mahali hapa. Nafungua maisha yake, nafungua maisha yake, ninafungua sasa. Funguliwa kazini, funguliwa kwa jina la Yesu. Kila anachoomba Bwana umtendee, utendewe kwa jina la Yesu. Ninayaombea maisha yako, maisha yako. Wanaokupiga Bwana aanze kuwapiga sasa. Wanaokupiga Bwana aanze kuwapiga, waanze kupigwa mmoja baada ya mwingine, waanze kutabika, waanze kutabika. Roho ya kupoteza kwako ninaikataa kwa jina Yesu. Roho ya kupoteza vitu ninaikataa. Roho ya kupoteza vitu achilia, achilia maisha yake.
Maisha yake, roho ya kupoteza vitu kwa jina la Yesu, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia sasa, na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, unafunguliwa kutoka kwenye miguu, funguliwa, funguliwa, achia maisha yake, roho wa kung'ang'ana, achia maisha yake, achia roho wa kung'ang'ana, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka, achia maisha yake, toka, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka na kufungua, funguliwa kwa jina Yesu, funguliwa kwa jina Yesu, funguliwa kwa jina Yesu, funguliwa, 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 toka, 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 roho wa kumchanganya, haya, ondoka, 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 piga kelele ukienda, piga kelele ukienda, piga kelele ukienda, fungua kinywa chake, fungua kinywa chake, hiki kinywa umefunga, fungua, fungua, utafungua kwa jina Yesu, fungua, fungua hiki kinywa chake, fungua kwa jina Yesu, fungua hiki kinywa, fungua kwa jina Yesu, fungua, fungua, fungua hiki kinywa, fungua kwa jina Yesu, na fungua kinywa chake, hicho kinywa umeshika, hakuna ruhusa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 fungua maisha yake, fungua maisha yake, ninayafungua sasa mapepo, mapepo kuzimu, mapepo kuzimu, mapepo kuzimu, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, ninakutesa, ninakutesa, ninakutesa kwa jina la Yesu. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema moto, sema moto, sema moto. Funguliwa, funguliwa, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Maisha yako yawekwe huru, huduma yako iwekwe huru na kurejesha kwenye huduma. Ninakuweka kwenye madhabahu ya Mungu, ninakuweka kwenye mwamba imara ambaye ni Yesu mwenyewe. Katika jina la Yesu, machozi siyo sehemu yako tena, umewekwa huru kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa mtoto huyu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nipunguzie hiyo sauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono juu. Mungu ananiambia yale makundi ambayo umeshikana nayo, hayo makundi si mazuri. Hayo makundi ambayo umeshikana nayo, Bwana ananiambia uondoke kwenye hayo makundi. Unasikia? Umenisikia? Utoke kwenye hayo makundi. Sijui ni makundi gani, lakini Mungu ananiambia utoke kwenye hayo makundi. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto huyu. Huyu mtoto anaenda kukalia mtihani. Neno lako linasema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Chochote alichofundishwa Bwana kijaze ndani yake kwenye huo mtihani, kila atakachokiona umpatie ufahamu wa kuweka sahihi, kuweka sawasawa na vile alifunzwa. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kupoteza ufahamu, roho ya kumkataza kutokwenda na kufanya mitihani, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja roho ya kufika kwenye mtihani ya kuona giza, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninakuweka kwenye mwamba imara kuanzia sasa mpaka mwisho wa mtihani wako, umefunguliwa kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri sababu ya mtumishi wako huyu. Mtumishi wako huyu amekutumikia katika madhabahu haya. Bwana, mjenge kwenye mwamba imara nyumba yake, hata upepo ukija, hata misukosuko ikija, hata matatizo yakija, usiwahi kuanguka, asiwahi kupoteza, asiwahi kuanguka, asiwahi kutamani ya kwamba nimechoka kukufanyia kazi. Ninaweka neema mpya juu yake, ninaweka nguvu mpya juu yake, maisha marefu. Ninamwombea uzima na maisha.
Jina la Yesu, roho za kung'ang'ana, roho za kupigana, roho za kupoteza, roho za kuchanganyikiwa, katika jina la Yesu ziachie maisha yake, awe huru na awe mzima kuanzia sasa, yeye na familia yake. Ninatangaza uzima ndani yake katika jina la Yesu, amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya my sister, mtumishi wako huyu, neema juu yake, neema ya maombi, neema ya maombi juu yake. Ninamjenga kwenye mwamba, mwamba ambaye ni wewe Yesu, ajengeke kwenye mwamba, kila anachoomba kikajibiwe. Ninatangaza kujibiwa kwa maombi yake, ninatangaza kujibiwa kwa jina Yesu. Uanze kujibiwa sasa, maombi yako yajibiwe na Bwana kujenge katika mwamba imara, ujengwe katika mwamba imara kuanzia sasa na hata milele. Umejengeka kwenye mwamba imara, hakuna chochote kitakushinda, hakuna chochote kitaweza maisha yako. Uko salama, maana uko kwenye mwamba imara katika jina la Yesu, amen. Mpe Yesu makofi mazuri mazuri, pigia Yesu makofi.